Kwa jina naitwa Abdul Hakim Idrisa Byakutaga, mwenyekiti wa mtaa Mkigusha, kata Bilele, Bukoba Manispaa. Sasa kwa ufupi, mtaa Mkigusha tumepokea mradi huu wa TACTIC wa kutengeneza kingo ya mto kwa furaha kubwa isiyokuwa na kifani, na wananchi wote siku walipozindua pale pale wakiwa na mkuu wa mkoa na kadhalika kuainisha hii miradi, watu wameshangilia sana na wamefurahi sana. Na silo tu peke yake, hata watu walio kwenye kingo ya mto ambao wamekuwa ni wahanga wa kupisha maji hayo, vile vile wameitikia na wamesaini wao wenyewe binafsi kwamba wako tayari, wamekiri kubomoa nyumba ambazo ziko kwenye kingo ya mto bila kulazimishwa. Ni kwa mapenzi yao makubwa kuona kwamba ni faida gani ambayo inapatikana kutokana na ujenzi wa mto huo. Tunaposema sasa hivi nyumba ambazo kwenye upande wa mtaa wa kwangu huu zilikuwa ni 19, lakini zilizoonekana kwamba zenyewe zimekaribia sana na mtu hawezi kutengeneza mpaka zitoke, wao wamehiarika kuzitoa, zimebakia ambazo ni 14, zote zimeshakatwa, wanabomoa wenyewe kwa hiari bila kulazimishwa wala kushawishiwa. Wameamua kubomoa wao wenyewe na kuona kwamba mradi huu umekwenda vizuri, na wamefurahi zaidi waliposema kwamba sehemu ambayo haifikwi basi endelea nayo, lakini ile ambayo inafikwa na mradi walipokuja wakapimia yote wamekuwa tayari kufanya nini? Kubomoa wao wenyewe. Wanatoa mabati, wanatoa nani papi, wanatoa matofali na wanasogeza pembeni, au wengine wanahamisha moja kwa moja, ambao na kama sehemu zao zinaisha. Kwa namna moja ama nyingine mradi huu umepokelewa kwa furaha iliyo kubwa kwenye mtaa hasa Mkigusha, ambao tulikuwa tunapata adha ya mafuriko. Maji yakija yanashindwa kunyosha njia, yanamwagika kwenye mitaa nani makazi ya watu kutokana na ufinyu wa mto. Watu wote wamefurahia kitendo hiki kwa kweli. Nasema kwamba serikali imetutendea haki na Mungu hapa tumepata mwarobaini ambao sivyo tayari watu tunaishi kwa amani na wazee na walemavu wote tunaishi kwa amani na upendo. Lakini kubwa zaidi, tayari nyumba zetu za mtaa Mkigusha tumeingia Canada au Toronto. Kupanga ni mpaka kwa bei kubwa, kwa sababu tayari watu wamekaa kwa amani, vyakula vitaharibika, watoto hawatapata matatizo, barabara zitatengenezwa na mambo mengi ya kimaendeleo yatakuwepo kutokana na kutengenezwa kwa kingo ya mto hii. Inaonyesha kama tayari tumekuwa kwenye mahala ambapo ni salama. Naam.
Na pengine kujengwa kwa kingo za mto Kanoni unafikiri kutapunguza tatizo kwa kiasi gani?
Yaani kutengeneza kwa mto, kwa kingo ya mto Kanoni itapatikana nani faida kubwa, kwa sababu si kusema kama maji yaliyo kwenye mtaa huu ndio yalikuwa yanatuzuru. Maji kutoka mbali sana, kutoka Rwamishenye, Kagondo na wapi na Nshambya, yanapokuwa yanakuja yanaingia kwenye mazingira haya, yanashindwa kukata kona, yanamwagika humu. Kwa hiyo kitendo cha kutengeneza kingo ya mto, hakuna nyumba itakayorudia tena kupata mafuriko, kupata maaza kama hiyo. Kwa hiyo ni tija kubwa na ni pongezi kubwa kwa serikali na kwa imeweka kitu sahihi.
Ushauri wako kwa ujumla kuhusu utekelezaji wa huu mradi kwa sasa?
Ni kwamba kama walivyosema kwamba mradi huu utachukua miezi 15 ambao ni mwaka mmoja na miezi mitatu, sivyo? Na wanamtaa wakalipokea hivyo hivyo. Kwa hiyo tunataka ushauri kwamba pasitokee yote yule mwenye kuleta tatizo, kwa sababu anakuwa ajikwazi, anakwaza wanamtaa ambazo ni nyumba si chini ya nyumba 300 na wanamtaa ambao wanakwenda maelfu ambao wanaathirika na kitu kama hicho. Kwa hiyo wanamtaa wote kila watakapotakwa kwa lote lile waunge mkono, na matokeo yake tuweze kukamilisha mradi huu kwa wakati, pasitokee lile la kukwaza kwazana kuhusu maendeleo ya mradi huu wa TACTIC. Nyumba 150 zilikuwa zinaathirika maji yanapokuwa pale katikati yanajirunda na watu wanapata matatizo kwa nyumba kama 150. Kwa hiyo kitendo cha kunusuru nyumba 150 kwa kuondoa nyumba 14, sivyo, ni faida kubwa kimtaa, kikata, kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa kwa maximum ya uhalisia wa kunusuru kitu, kuweka usalama wake.
Na kwa wastani hizo nyumba kama mia na kitu hizo zinaweza kwa wastani inaweza kuwa na wakazi kama wangapi kwa kukadiria?
Hizo nyumba kama 100 kwa unajua hapa wanakuwa tuna sensa, lakini kuna watu wanaingia na kutoka, na inakuwa watu wanapungua kutokana na inapokuwa imekuja mafuriko wanatoka. Lakini kutokana hili hizo nyumba zilivyo haziwezi kuwa chini ya wakazi 2000.
Naitwa Laurian Laurian Clemens Maburi.
Mabuli.
Mabuli ni mkazi wa mtaa wa Mkigusha.
Ndio mzee, endelea.
Haya maeneo unayoyaona ni maeneo ya kwangu, ndo nilikuwa nimejenga na familia yangu naishi nayo hapa, lakini umetokea mradi wa kutengeneza kingo za mto Kanoni. Tukawa tunapitwa kuhamasishwa kwamba tutoe sehemu ambazo kwamba watajenga serikali kwamba ijenge mto Kanoni ili tuweze kuepukana na mafuriko yanayojitokeza mara kwa mara. Na sisi tukawa tumeitikia wito wa kwamba tutakubaliana na hilo. Tukawa tumetoa vipisi vya nyumba zetu zimekatwa kwamba labda tupishe mradi watengeneze mto Kanoni ili tuone kama tutaishi salama. Lakini vipisi vilivyokatwa na unaona ndugu mwandishi kwamba walivyotukatia, wamenikatia nyumba nzima yenye vyumba vitano, nimebakiza vyumba viwili. Na hapa ninabana najibana bana hivi kwa sababu sina sehemu ya kwenda. Unaona, hapa serikali haijatufikiria kitu chochote, imekaa kimya, ikatuomba, ilivyomaliza kutuomba na sisi tumekubaliana nao kwamba bwana tu sawa, tumekubali, lakini inauma sehemu ambayo umezoea kuishi ukaona mtu anakuja kukwambia bwana ondoka, tutengeneze miradi. Kwa hiyo hii miradi ijaribu kutufikiria sisi. Ni Watanzania. Mimi na imani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sikivu, walau iwe na namna ya kutufikiria wakazi wengine kwamba labda tutapata msaada gani. Unatuna tunahangaika hapa tu. Mimi natengeneza nyumba lakini nalala humo humo kwenye magofu. Maana saa hizi sina hata ujanja, nitakwenda wapi? Sina sehemu ya kuelekea yoyote ile. Nina familia karibu ya watu 14 wanaishi kwenye chumba mbili hizi unavyoziona. Unaona? Wenzetu tunaona walivyoathirika huko, nafikiri mlikopita mmewaona kwamba wamejitoa muhanga, wamekubali kwamba itengenezwe kingo za mto Kanoni. Walau serikali itufikirie kwamba bwana hawa ni Watanzania, ni wapiga kura, tunasomesha watoto. Mimi nina wajukuu 7. Nyumba niliyokuwa naitegemea ndio hii hapa. Imevunjwa. Sasa hivi wote tunalala sebuleni hapa, tunalala hapo. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana ndugu mwandishi, serikali izidi kutufikiria. Itujue kwamba na sisi ni Watanzania. Japo kuwa wametuachia hivi vipisi. Sawa. Lakini hatuwezi kuwa na maisha ya kudumu hapa. Ni lazima tutajiongeza tu. Sasa ili tunajiongeza vipi? Unaona? Kuna walioondolewa kabisa. Sisi afadhali, mbona mimi nasema itakuwa ni afadhali kidogo kwa sababu nimebakiza chumba mbili. Lakini bado naona kwamba sijakaa salama. Serikali jaribu kutufikiria hilo kwenye mradi huu unaokuja, na wenyewe uzidi kutufikiria hivyo kwamba kuna wananchi wanateseka huko.
Umeishi miaka mingapi hapa?
Mimi hapa nimeishi na kwenda mwaka karibu wa 19
Na watoto wangapi?
wa kuzaa. Watoto wa kuzaa nao 6
Na wajukuu saba.
na wajukuu 7.
Tayari kama ulivyosema mradi umeshatangazwa kwamba unaenda kuanza na tayari na nyie mmeshajitoa kubomoa nyumba zenu.
Ndio. Ndio.
Nini unaweza ukaiomba serikali au ukaambia serikali kuhusu utekelezaji wa mradi husika?
Mimi naona mradi husika ni mzuri, unapendeza ukishamalizika, wakautangaza ukakuwepo, watu wakatengeneza mazingira. Hivi vipisi ulivyobaki vikawa kwamba tutaishi hapa kwa muda fulani ili tuwe tunatafuta malisho mengine, sawa bwana. Lakini ni kweli mradi ni mzuri, unaona tumejitoa, wengine tumeshakubali kwa hiari yetu, tumeanza kuvunja nyumba, unaona tunapisha mpaka walipotuwekea vipimo kwamba tuishie hapa. Kwa hiyo eneo lililobaki tulitoe, waende kutengeneza huo mradi. Kwa kweli mimi ninachozidi kusisitiza serikali tuangalie kwa jicho la pili.
Sawa. Serikali
Mimi naitwa Alex Valence Edwin na umri wa miaka 35, ni mkazi wa Mkigusha, kata Bilele. Nimeishi hapa huu mwaka ni mwaka wa 18 na watoto 6 na mke na mimi kiujumla
Watoto wangapi?
6.
Twende kwenye mradi.
Kwenye mradi.
Mradi umejengwa, wanataka kujenga mradi lakini mradi umetuasili jinsi ambao unaona hapa, wametuachia, tunajisogeza sogeza hapa kuangalia kama tutaweza kuishi. Tuna hapa tuko tunapambana, tumejitahidi kubomoa sisi wenyewe ili tupishe mradi.
Maoni yako kwenye mradi huu?
Mradi sikatai mradi, labda serikali ingeweza kutuangalia angalia jinsi ambayo itaweza kutusaidia. Maana yake sasa hivi tunaishi kama wararaoi, watu ambao tumezoea kuishi kwenye chumba, kila mtoto na kichumba chake, lakini sasa hivi tunaishi kwenye kichumba kimoja. Bado tukisema kwamba nianze kubomoa kiujumla, tunalala nje.
Na pengine kama serikali nini ambacho naweza kwamba ikusaidie?
Serikali ingeweza kutusaidia angalau, sawa wametuachia sehemu, wameturuhusu kwamba kama tunakaa sehemu kidogo tunaweza kujisogeza kujenga, lakini nguvu ile sasa, nguvu ya kujenga ndo hatuna. Tunajibangaiza bangaiza, tunaangalia 100 200, lakini unaona kama jinsi ambavyo mnaona hapa mmesitishwa kwa kuwa sina simenti. Najibangaiza ili niingie angalau kwenye mikopo ili niangalie kama watanikopa ili niweze tena kuja kujenga hapa.
Na pengine mlipewa muda gani wa kuwa kwamba muwe mmeshakamilisha kuondoa majengo yenu?
Baada ya serikali kutuita kutuambia kwamba inatakiwa kama mtu atakuwa na eneo aweze kujenga, kujisogeza, ajibomolee kwa hiari. Ni kweli tumefanya hivyo, lakini walitupa siku ngapi? Kama walisema kwamba tukitoka kwenye mkutano ule ambao walikuwa wametuita serikali, walisema kwamba kesho yake tuanze kubomoa.
Na matarajio yenu labda ya kuishi yakoje kwa sasa?
Kwa sasa ndio maana unaona kwamba tunajibangaiza ili tuishi kwenye vitu nanili chumba na sebuli, basi maisha yaendelee. Ila wangetuangalia, serikali ingetuangalia
Yaani kwa kuwapa kitu gani?
angalau kiwanja. Kwa sasa hii sio tena hapo, sio sehemu ya kuishi tena. Tumeweka hapa, hata ukimuita mtu mwingine hapa hawezi kuishi hapa tena. Wangetusaidia viwanja, katusaidia angalau hata kama fedha kidogo, tukaenda angalau tukanyanyua kichumba kimoja viwili, tukaendelea na maisha yetu. Sasa wakituambia kwamba eti kuna viwanja serikali inakopesha, hela ya kulipa hiyo tutaitoa wapi? Tumeshindwa kuamsha vichumba viwili, ndio tutapata hela ya kwenda kupeleka hizo nanili hela kwa kwamba kwa ajili ya tuwe tunalipa kidogo kidogo, na kulingana na maisha yetu ambayo ni magumu sasa hivi.
Kwa unavyofikiri ujenzi wa kingo za mto Kanoni utawasaidia vipi hasa nyie kama wakazi wa Omukigisha?
Mkazi watakuwa wametusaidia kwa sababu maji hayatakuwa tena yanajaa tena kwenye makazi ya watu.
Kwa jina naitwa Husna Mustafa, napatikana Mkigusha, kata Bilele. Changamoto tunayopitia kuhusu mafuriko, kuna muda mafuriko yanatokea usiku, mmelala, mnajikuta mmeshaloa, mko kwenye maji, inabidi mwanze kutoka nje na watoto. Sasa unakuta ni shida, maji yameshakuwa mengi, yamejaa, mnakimbia na hamtoi kitu chochote. Wakati huo mkija kuingia ndani mnakuta vyakula vimeharibika, vitu kama masofa hadi saizi watu yako nje yameharibika, magodoro. Kwa hiyo tunaasiliwa wakati mwingine na kukimbiza watoto ili wasiweze kuzuliwa na maji. Ndio changamoto tunazozipitia kama hizo, asili ya hasara ya vitu pamoja na mafuriko wakati mwingine yanapokuwa yametokea usiku.